Na mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome amechapisha katika gazeti rasmi la serikali majina ya majaji na mahakimu watakaosikiza kesi 123 ambazo zimewasilishwa katika mahakama mbalimbali nchini kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na mtazamaji, kudadisi haya vizuri ili uweze kuelewa, mwenzangu Lofty Matambo yupo upande wa pili kukueleza mengi darasani.
Kwenye ubao, japo mimi si mwalimu, ni kwamba tunaanza na kesi za ugavana ama zile kesi za kupinga ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Gladys Wanga ndiye aliyeteuliwa kama gavana, kuchaguliwa na kuapishwa, lakini Evans Kidero anataka kumtopoa na Jaji Roslyn Makoha ndiye aliyeratibiwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuisikiza kesi ile katika mahakama kuu ya Homa Bay. Tukisonga mbele, Anne Waiguru kachaguliwa kuwa gavana wa Kirinyaga, lakini Wangui Ngirici ndiye mpinzani wake na anataka kumuondoa katika kiti kile. Imeratibiwa kesi ile kusikizwa katika mahakama kuu ya Kerugoya na Jaji Richard Mwongo. Tusonge mbele. Kesi inayofuata ni kesi bado ya ugavana katika kaunti ya Narok ambapo Patrick Ole Ntutu anapingwa na Moitalel Ole Kenta na Jaji Teresia Matheka ndiye atakayesikiliza katika mahakama kuu ya Narok. Kesi itakayofuata ni kesi kutoka kaunti ya Kajiado. Joseph Ole Lenku aliyeapishwa sasa anataka kuwa mwenyekiti wa ugavana kule Mombasa, anaambiwa tulia kidogo mpaka tusikize kesi yako. Katoo Ole Metito naye ndiye mpinzani wake, itasikilizwa na Jaji Janet Mula katika mahakama kuu ya kule Kajiado. Bado tunasalia katika ugavana katika kaunti ya Busia, David Kipyegon Kemei itasikilizwa katika mahakama kuu ya Busia. Kilifi, Ann Ongijo ndiye atakayekuwa jaji katika mahakama kuu ya Malindi ambapo George Kiti anapinga uchaguzi wake gavana ambaye ndiye mteuliwa kwa sasa. Alafu Kwale, Francis Gikonyo ndiye atakayesikiliza kesi ile katika mahakama kuu ya Mombasa, na Makueni Margaret Mwangi ndiye atakiwa jaji kuisikiliza kesi ambayo itasikilizwa katika korti ya mahakama kuu ya Makueni. Tukiondoka katika ugavana, tuangalie bado ugavana kumalizia, kuna Nyamira, kuna Tana River na vile vile Wajir ni baadhi ya kesi ambazo zimeratibiwa bado kusikilizwa katika mahakama mbalimbali. Kwenye useneta, Narok, Grace Nzioka katika mahakama kuu ya Narok. Vihiga itasikilizwa katika mahakama kuu ya Vihiga na Jaji Joseph Karanja. Alafu bado katika useneta tukiondoka uwakilishi wa wanawake ni kwamba katika kaunti ya Kilifi kuna Florence Muchemi ndiye jaji katika mahakama kuu ya Malindi. Kuna ya Kisii Stella Mutuku ndiye atakayekuwa jaji kuisikiliza. Nyamira George Kanyi Kimondo ataisikiliza kesi ile, na kule Wajir Lucy Gitari ataisikiliza katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi. Naam, mtazamaji, hizo ni kesi 123, lakini kunazo zaidi hadi za uwakilishi wadi ambazo hatujazitaja, lakini tulia hapo manake kuanzia Jumatatu tunakuletea kila kinachoendelea katika kesi hizo. Frida, utakuwa wapi?